Yesu atukuzwe, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube Loeva Ministry Mlima wa Ibada, chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani Eliah Abel Haule. Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 tulikuwa na ibada nzuri ya Yesu Nitendee Miujiza. Watu wengi walipokea miujiza, watu walifunguliwa kutoka kwenye nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina kupitia mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Kuhani Eliah Abel Haule. Karibu ndugu mtazamaji, uone ibada yetu ilivyoendelea.
Sema amina, ubarikiwe. Uko sawa? Uko sawa sawa? Sema niko sawa sawa leo, niko tayari leo Yesu afanye jambo jipya. Wangapi wanataka Yesu awatendee? Mungu akatende kwenye kazi ya mikono yako, akatende kwenye afya yako, akatende kwa watoto wako, akalete muunganiko mzuri ndani ya familia yako. Sema amina na utabarikiwa. Mama simama. Uwe kama kiwete aliyekuwa kwenye mlango mzuri wa kanisa alipokutana na watumishi wa Mungu wakamwinua. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema hatuna kitu cha kukupa kama wanaokuja na kukupatia msaada wa fedha na nini. Sisi Bwana hatuna fedha, hatuna chochote, ila tunakupa jina la Yesu. Tunakupa jina la nani? La Yesu. Na Yesu asaidie sana. Na haliwezi kufananishwa, na ndio ambalo ninakupa leo. Ili jina Yesu kwa kilugha cha kwenu huwezi ukaliita. Ni jina la maajabu ambalo linataka lifanye maajabu. Utaita Mungu wa Mungu wako wengi. Kwa kila kabila wana uwezo wa kuita Mungu wao. Kila kabila lina uwezo wa kuita Mungu. Kuna Mulungu, kuna Rua, kuna sijui nini. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ukija Yesu huwezi kuliita kwa kilugha. Utaita Yesu ndio uelewe jina hili la maajabu. Sema amina, ubarikiwe. Utaita Yesu ili jina lina maajabu, halifananishwi. Ndio pale unapoambiwa mimi sifananishwi, Yesu hafananishwi. Jina lake lina herufi nne tu, ila linatetemesha dunia. Bwana Yesu asaidie sana. Na swali la kujiuliza, kwa nini liwe na herufi nne? Nyumba unayolala ina pande nne. Kaburi unalozikiwa lina pande nne. Sema amina, ubarikiwe. Ukitaka baraka za wazazi lazima usimamie saa nne. Bwana Yesu asaidie sana. Maanake amri ya nne. Kwa hiyo sio jina la kawaida, ni jina la maajabu huko duniani, halifananishwi. Wewe jaribu kuliita kwa lugha ya kwenu, si una lugha ya kwenu hapo? Hebu ita Yesu kwa lugha ya kwenu. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu ita Mungu kwa lugha ya kwenu. Hapa kila mtu ataita Mulungu, sijui vitu gani mengi mengi, lakini ukija kwenye Yesu unagota, unalazimishwa kurudi kule kule. Yesu, Yesu. Na mchawi akilazimishwa sana kuita Yesu, aiti Yesu, anaita Yesu, Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nilete maajabu kwangu. Sema amina na utabarikiwa. Hichi mimi ndio ninachokupa leo.
Ndiyo.
Shida yako imeisha.
Nashukuru.
Pesa utaziona.
Amina.
Biashara itaenda kwa kasi sana.
Amina.
Ila ninaona kuna mtu anasema anasalimisha nyayo za miguu yako.
Amina.
Anarudisha nyayo za miguu yako.
Amina.
Sasa hizo nyayo zikoje? Mimi sijui. Mimi ndio hivyo nimesikia tu. Ila utaenda tu katika mji wako saa hii.
Amina.
Ulishawahi kuliona nyumbani kwako?
Hapana.
Nilishawahi kufika nyumbani kwako?
Hapana Bwana.
Ninajua nyumba yako ilivyo mimi.
Hapana baba.
Sielewi, sijawahi kufika.
Ndiyo.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Lakini Yesu anazungumza na mimi hapa kwamba kuna mtu Bwana anarudisha hatua zako, na sio anarudisha tu hatua zako, anarudisha na mali zako.
Amina.
Ni mali gani hiyo? Sielewi.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Uko tayari na wewe hatua zako zirejee? Sema Yesu nitendee maajabu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Yesu nitendee miujiza leo kwa damu yako Yesu Kristo aliye hai. Ibada hii ya asubuhi.
Yako Yesu, ninaomba unioshe masaa, mimi ni mwenye dhambi siku zote za maisha yangu. Ninaomba unitakase saa hii, ukaniondolee kila uharibifu wote ulioko ndani ya mawazo yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya kinywa changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita Yesu wa utakaso, endelea kuita tu. Damu ya Yesu aliye hai, inua mikono yako, omba utakaso kabisa. Mwambie Yesu, niko hapa, niko hapa majira haya, popote ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba leo nikumbuke, ninaomba leo unioshe, ninaomba leo unisamehe, ninaomba leo nirehemu. Omba sasa kwa damu ya Yesu aliye hai, omba kibali mbele za Bwana, omba sasa kibali mbele za Bwana. Yeye ni wa rehema na neema, kwa jina la Yesu aliye hai. Nahitaji upokee nguvu ya Mungu masaa haya. Roho wa Bwana atembee ndani yako majira haya. Neema ya Bwana ikae ndani yako masaa haya. Ita Yesu wa utakaso ashuke majira haya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema. Endelea kusema, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kutamka, endelea kutamka. Kuna watu watatamka hapa masaa haya na kuna vitu vikubwa vitashuka ndani yao kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unitendee. Hali mbaya iishe leo, hali mbaya itoke leo, hali mbaya ya kazi iishe leo, hali mbaya ya maadui yaachie maisha yangu leo kwa damu ya Yesu. Yesu, nitendee maajabu katika kazi zangu, nitendee miujiza katika mipango yangu, katika afya yangu. Endelea kuomba, endelea kutamka, endelea kutamka. Sasa kuna mambo nayafuatilia, kuna mambo nataka Yesu ayafanye kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, nitendee, niepushe na mabaya hapa duniani. Yesu nitendee, niinulie maisha mapya. Yesu nitendee miujiza kwenye afya yangu, kwenye afya yako, kwenye mipango yako, kwenye njia zangu za matokeo. Endelea kutamka, endelea kusema Yesu tenda, tenda sasa, tenda. Ndio, ndio. Mtu anatakiwa aongee kwa habari ya familia yake hapa. Yesu aingilie kati ile familia yako. Tenda Bwana, tenda, tenda ndani ya hii familia, tenda kwa watoto wake, tenda kwa nyumba yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamwona Yesu hapa. Inua mikono yako, ita Yesu, mwambie Yesu, shuka hapa. Kuongea, maajabu yanatokea, maajabu yanafanyika. Yesu nitendee hapa. Umezalilika kwenye eneo la uchumi, mwambie Yesu nitendee hapa. Umezalilika kwenye eneo la afya, mwambie Yesu nitendee hapa.
Sema, ee Bwana Yesu, kila roho chafu inayokuja kwenye maisha yangu iachie maisha yangu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena kwa sauti, ee Bwana Yesu, kila adui ya maisha yangu leo atoke ndani yangu, leo achie mipango yangu, leo achie baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, tenda maajabu leo. Adui aliyekamata nyota achia, adui aliyekamata biashara achia, adui aliyekamata kazi achia, achia, achia. Ruka juu, sema achia leo. Ruka juu kabisa, sema achia, endelea, achia, achia mfululizo kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia kuna mtu atasema hapa kwa mamlaka ya Yesu aliye hai, na watu wataachia, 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 wataachia. Bwana, pambana. Ee Bwana Yesu, napangua hatima yote ya maadui iliyoshikilia miujiza yako, iliyoshikilia nyota yako. Haya, pangua juu kwa juu, ruka juu kabisa, ipangue kwa mikono yako ya juu kabisa, washa moto wa juu kabisa. Asante Yesu, asante kwa damu ya Yesu. Na ongeza spidi yako, changanya mikono yako, sema achia leo, wanaachia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Yoyote aliyecheza na maisha yako, pelekee moto wa Yesu aliye hai. Yoyote anayekuchezea kazini, peleka moto wa Yesu Kristo aliye hai. Yoyote anayecheza kwenye ndoa yako, tuma moto wa Yesu, tuma moto wa Yesu, tuma haraka haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Achie nyumba yako, achie kazi yako, achie ndoa yako, achie maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Toka pepo, toka kwenye maisha yake, toka adui, toka nyumbani kwake, toka kazini kwake, toka kwenye biashara yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia mtoe sasa, toa adui kazini, toa, toa kabisa, ruka juu, toa, toa kabisa, toa, toa, toa adui. Yesu anatakiwa kutetea leo, akutetee leo, watoe sasa.
Ambayo sijakuelekeza na usione chochote. Kata kwa chini kabisa. Na ninaomba uwaonyeshe kabisa kule waone, na haijafunguliwa mahali popote. Na ndio watu wanajenga kupitia yeye, watu wanabarikiwa kwenye nguvu za giza kupitia yeye. Yaani faida yote ndio watu wanajengea. Faida yote ndio watu wanaenda kuchukulia mzigo wao, wamemzunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema Yesu nitendee. Leo utafanikiwa na wewe. Leo utaendelea na wewe. Chana kabisa, chana kabisa, chana, chana, chana kabisa. Kata, kata, twende kwa haraka haraka. Ni nini? Unaona mambo haya? Weka hapo chini, hapo. Unaona hiyo? Namna hii utaendelea. Namna hii utafanikiwa. Ni kiasi gani hiyo? Hebu toa. Na majini yamejaa hapo. Ni kiasi gani cha fedha? Jamani.
100,000.
Unaona nini? Chukua pesa yako. Nani anatenda maajabu duniani? Nani anafanya maajabu duniani? Njoo, sogeza huko chini. Unakaa wapi? Kuna mtu mmoja anasema ufanye biashara yoyote. Anadai amekutupia majini matatu. Ufanye biashara, na anakuja hapa anasema unajifanya kelele, umeanzisha biashara na nini, na yeye alishaifunga mikono yako.
Ndio,
Sasa Yesu anasema utafanya biashara. Na tunapozungumza uchawi wake umekamatwa sasa hivi hapa. Kuna vita pale inapigwa mchana wa leo. Na leo leo nyota yako ya biashara, nyota yako ya mafanikio, nafasi ya kazini imerudi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema Yesu tenda na kwangu. Sema Yesu tenda na kwangu. Sema Yesu tenda na kwangu. Na wafanya biashara humu ndani, inua mikono yako namna hii. Nakwambia chochote mnachokifanya kinaenda kuleta matokeo leo. Kinaenda kufanya matokeo leo. Kinaenda kuinuka leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema Yesu tenda juu ya biashara yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio. Mama, simuona huko. Kaa pale, kaa pale. Fuata baadaye. Na ninavyoongea huko dukani kwako kuna ngumi zinapigwa. Kuna moto unawaka pale. Sema amina, ubarikiwe. Hebu inua mikono yako. Kuna kitu Mungu anataka kifanye sasa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Ninaomba unitendee. Ninaomba unitendee. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Tenda maajabu leo. Tenda miujiza leo. Tenda kwa ukubwa leo. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Uko tayari Mungu aseme na wewe? Uko tayari Mungu aseme na wewe? Uko tayari na wewe Mungu akufungulie biashara yako? Uko tayari na wewe Yesu afungue mikono ya biashara? Sema amina na ubarikiwe. Umeona nini? Ni cheni. Hebu sogea huko. Ni cheni. Huwezi ukaona Mungu. Nami naiomba hiyo ya shingo.
Sasa Mungu anaenda kukufungulia. Sema agano lolote lililowekwa kwa njia ya mavazi, kwa njia ya vitu, roho zinaniachia, zinaenda, zinateketea, hazina nafasi kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Nguvu ya Mungu imeshuka. Akawe mkuu, akawe mkuu, akawe mkuu, akawe mkuu. Agano la cheni kwenye shingo wanazovaa kwa damu ya Yesu. Wewe mwanaume ondoka, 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 ondoka. Naongea na wewe mwanaume ambao umekuja kwenye maisha yake kwa kuharibu amani yake na Mungu, kwa kuharibu vilivyokuwa vya kwake na Mungu, kwa kushikilia vilivyokuwa na kwake na Mungu. Na umesema hatafanikiwa, umesema hataendelea mpaka arudi kwako. Nyota yake na yote hayo uliyomtupia yanageuka na yanarudi kwako, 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 na yanarudi kwako. Haraka, haya, nendeni kwake, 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 nendeni kwake. Sogea. Niangalie. Ninakupa mkono wa Bwana. Nataka ulale njaa. Utafeli kwenye biashara unaifanya. Kwa kuwa Mungu amekuita. Mungu anakuhitaji. Nipe mkono wako. Bwana, ninaachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yake. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni tajiri na wa mafanikio. Nitakachoshika kwenye mikono yangu hakitaharibika tena. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utafanikiwa.
Ndugu mtazamaji, unachotakiwa kufanya tu ni kujiungamanisha na Loeva Ministry Mlima wa Ibada. Njoo upokee muujiza wako, njoo upokee baraka zako. Jumapili hii ni saa 2 kamili asubuhi na kuendelea ndani ya ibada ya Yesu Nitendee Miujiza. Njoo upokee muujiza wako. Endelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu kwa mafundisho na vipindi vingine, na Yesu akubariki. Amen.